Info Channel. Subscribe now.
Unaangalia Nipe5 na Khalid Gangana.
Karibu sasa muda wetu wa kuburudika, kufahamu mengi ambayo hatuyafahamu kutoka kwa wadau wetu mbalimbali. Na leo ninaye Mkuki Bgoya. Karibu sana brother.
Asante sana.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri, sijui wewe.
Niko safi sana.
Aha.
Yeah, tutazungumza mengi pamoja na kuwa namna gani ulivyoshiriki uandishi wako ama uchapishaji wa kitabu cha late na former president ya Mkapa.
My life, my purpose.
Lakini pia vile vile tungekufahamu, unajua ukipita katika sehemu mbalimbali hususan katika ile milengo ya kusoma soma vitabu, Mkuki na Nyota ni jina ambalo lipo sana.
Ndio, ndio.
Watu wangependa ile kufahamu wewe unaitwa Mkuki na ile Mkuki na Nyota.
Ndio.
Kwa hiyo Mkuki alikutana na Nyota au akatengeneza kampuni ama hapo na uhusiano gani? Karibu sana, tuanzie hapo kwanza.
Asante. Unajua mimi ni kizazi cha pili cha mchapishaji. Kwa maana ya second generation publisher. Kwa mzee wangu amekuwa mchapishaji wa vitabu, mzee Walter Bgoya kwa miaka 40 na kitu, karibu 50 sasa. Kwa hiyo amekuwa kwenye tasnia hiyo kwa muda mrefu sana, na alipoamua kuanzisha kampuni yake basi akaiita Mkuki na Nyota. Japokuwa mimi mwenyewe nilikuwepo na jina hilo Mkuki, lakini ile ni jina la kampuni na mimi ni jina langu binafsi.
Uliwahi kumuuliza baba Nyota ilikuwa na maana gani ile Mkuki na Nyota?
Ndio, Nyota ni kuna maana kama mbili hivi. Mimi na dada zangu, kwa hiyo moja inaweza ikawa Mkuki na Nyota, ni nyota ina kama inawasawiri au inawakilisha wao. Lakini maana ya pili ambayo ndo kubwa zaidi na inaendana na kazi ni kwamba mkuki kama silaha ambayo inapatikana kote Afrika. Kwa hiyo unapochukua mkuki ukalenga nyota, unajaribu kulenga mbali sana. Kwa hiyo katika kila tunachofanya sisi Mkuki na Nyota tunajaribu tunachukua mkuki tukilenga nyota katika kila kazi, tufike mbali na lakini zaidi tufikishe kazi za waandishi wetu mbali.
Mfike mbali.
Kwa hiyo ndo maana.
Sawa. Na mmeweza kuteka masikio ya watu na watu kufahamu hiyo. Pengine watu wasipotaka kujua maana kubaki tu hivyo hivyo Mkuki na Nyota.
Ndio.
Mnajifanya kazi za uchapishaji.
Ndio.
Kuna tofauti na uandishi. Nyinyi hamhusiki kabisa kutunga kitabu ama kuandika kitabu chochote.
Tuna uandishi na uchapishaji ni kama vitu vinavyotegemeana, lakini uandishi unatangulia alafu uchapishaji unafuata. Sisi kuna mara zingine ambapo tunakuwa waandishi, lakini mara nyingi sisi ni wachapishaji, kwa maana ya kwamba tunapokea waandishi mbalimbali wa vitabu vya aina tofauti tofauti, taaluma za kila aina. Lakini kimsingi sisi ni wachapishaji, yani kwamba mchapishaji ni kama vile mlezi au mlezi wa kazi za incubator wa aina fulani. Kwa hiyo tukiwa tuna kazi ambayo labda kwa mfano tunataka iandikwe, basi kwa maana imeanzia kwetu, kwa hiyo tutamtafuta mwandishi kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa mfano kama tulivyokuwa tunaongea mwanzo, nilikuwa nasema kama tunataka tuandike wasifu wa Khalid, lakini Khalid yeye si mwandishi, kwa hiyo hawezi kuandika tawasifu yake yeye mwenyewe, lakini tunajua kuna mwandishi ambaye anaweza kuiandika ile vizuri na ikawa kitabu kizuri kabisa. Basi tutawasiliana naye na afu tutajaribu kufanya kazi pamoja ili kuiandika ile kazi. Kwa hiyo kwa mtazamo huo sisi tunaandika, lakini mara nyingi zaidi huwa zinakuja kazi zilizoandikwa alafu tunazisaidia kufikia kitabu, kwa sababu zinapokuja unakuta zinakuwa bado mbichi sana, kwa hiyo inabidi zipikwe.
Kuchapisha. Tuambie, mimi nimekuja na soft copy yangu, nimeandika story yangu, nataka kuchapisha.
Ndio. Ndio.
Itakuwa imeenda kwenye hatua gani na nyinyi mtasaidia vipi? Covers, kupiga copy ama kutoa kitabu zile hard copy hapa ama nini yale?
Kwa kawaida mchapishaji kazi yake ni kwanza kabisa kusaidia kuboresha ile kazi, yani tangu inapokuja kuiongezea thamani. Kwa maana gani? Ukija na kitabu chako kitaingia kwetu pale, kama kitakuwa kimekidhi vigezo fulani fulani ambavyo vinaendana na nyumba yetu, kama publishing house, nyumba yetu, Basi tutasema okay, tutakusaidia kukichapisha hichi kitabu. Kwa hiyo tutaanza kazi ya kuhariri, na kwenye kuhariri wakati mwingine inaweza kuwa ni kuhariri maudhui au content yenyewe ya kitabu. Kwa hiyo hapo ni kufanya kazi kati ya mhariri na mwandishi sasa, kuangalia maeneo ambayo labda yanahitaji kujaziwa zaidi au yanahitaji kuelezewa vizuri zaidi au yanahitaji kutafutiwa namna nyingine ya kuyaeleza. Kwa hiyo ndo hapo naposema kuongeza thamani. Kwa hiyo kujaribu kuibua masuala mbalimbali ambayo pengine mwandishi anaweza akawa hakuwa ameangalia, lakini yanaenda kukiongezea kitabu ubora. Tukipita hatua hiyo, tumefika mahali kwamba wote tumeridhika sisi na mwandishi wetu, basi tunakwenda kwenye hatua sasa ya kuhariri lugha, kuhariri muundo na vitu kama hivyo.
Mmeridhika?
Kwa hiyo ni kama technical, tuseme uhariri technical zaidi ya wa maudhui, wa content. Alafu tukitoka hapo, inapokuwa imemalizika hatua hiyo, tunaenda kwenye kusanifu sasa. Kusanifu kurasa, kwa sababu vitabu mbalimbali vina sanifu mbalimbali pia. Biblia si sawasawa na kitabu cha shairi,
Cha Qur'an. Cha shairi.
si sawasawa na kitabu cha watoto. Kwa hiyo na hata vitabu vya watoto hivyo hivyo vina tofauti tofauti zake. Kwa hiyo tunaenda kwenye hatua hiyo ya kusanifu. Tukimaliza hatua ya kusanifu, kwa hiyo kuna kusanifu na kusanifu kurasa, kuna kusanifu jalada na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ni karatasi za aina gani tutumie, muundo, rangi, tutumie picha, tutumie michoro na kadhalika na kadhalika. Hiyo nayo ikimalizika hapo ndo tunakwenda sasa kwenye kuchapa. Utaona kuna tofauti ya uchapishaji na uchapaji, ambao ni kitu ambacho watu wengi wanakiconfuse.
Kwa kuchapa ndo kwenda ile kutoa.
Kuchapa ndo pale mwisho kabisa, yani ni hatua moja tu ya mchakato mzima wa uchapishaji. Kwa hiyo uchapishaji ni mchakato mpana au ni dhana pana.
Kuna kuweka thamani, muundo, hizo techniques nyingine, kuhariri nini, alafu mnaenda kutoa sasa.
Vitu vingi sana.
Kwenda kuweka
Kutoa sasa kuweka kwenye kama hiyo hard copy au hata pengine soft copy kama ni digital version ya kitabu hicho.
hard copy, soft copy vile vile vizuri.
Sasa
Na nyinyi mmepewa mamlaka hayo na mamlaka husika zinazohusiana na vitabu labda.
tuna mamlaka hayo tunayapata kutoka haswa kwanza kwa mwandishi, kwa sababu mwandishi ndo tuseme amezaa labda lile wazo.
Kwani mtu kitabu, mtu anaweza kawa na wazo akatoa kitabu alafu mwenyewe akakichapisha tu mwenyewe pasipo kupitia hatua kwa hatua, kwa sababu nyinyi nilijua ni moja kati ya ngazi ambazo ni lazima mwandishi apite. Inaweza ikawa si kampuni yenu, lakini ni lazima mwandishi apitie.
Ndio.
Kwa hiyo kama ni ngazi, ina maana serikali imeweka hiyo mifumo, si ndio?
Mifumo ipo, kwa maana ya kwamba tu mifumo ya kitaaluma zaidi, sio mifumo ya serikali haswa, lakini ni mifumo ya kitaaluma. Lakini hiyo pia haimzuii mwandishi mwenyewe kuchapisha. Mwandishi pale anapofanya hatua zote hizo, hapo hapo anakuwa naye ni mchapishaji, si mwandishi tu, anakuwa ni mwandishi.
Kwa hiyo naweza nikaja mimi mkanisaidia kuprint tu, nikasema msihariri wala nini, nataka kuprint.
Inawezekana kabisa kwamba hatufanyi kitu chochote zaidi ya kuchukua nani yako, mswada wako, au katika hatua hiyo itakuwa labda ni tuite kitabu chako bado kiko katika soft copy, kitaenda kuchapwa. Hiyo pia ni hatua ambayo tunafanya. Hata tunasaidia taasisi mbalimbali, watu mbalimbali kufanya hatua hiyo, lakini
Hakuna sehemu ambayo mtu watakagua maudhui kwenye ulazima.
kwenye ulazima.
Kwa sababu naweza nikatoa kitabu chenye maudhui ya ovyo kabisa kaingia mtaani.
Ndio. Kwa hiyo sasa hapo sasa ndo inapokuja umuhimu mara nyingi wa mtu kama mchapishaji. Kwa sababu mchapishaji mara nyingi ni taasisi inatambulika, ni inafahamu weledi na mambo yote yanayohitajika kwenye kupeleka kazi ambayo inakubalika kwenye jamii husika. Kwa hiyo anapokuwepo mchapishaji, ina maana hawezi kuwekeza kwenye kazi ambayo ikitoka labda pengine itafungiwa kwa sababu ina maudhui ya hovyo, si ndio? Kwa hiyo yule anaweza kukusaidia kuhakikisha kwamba kazi yako ina ubora kwa namna zote, sio tu ubora wa kitaaluma tu, lakini kimaudhui pia, na kuhakikisha kwamba itapita kwenye mamlaka zote ambazo zinahusika.
Mnahusika na vitabu vya kitaaluma tu, kishule zaidi, novel, ama vitabu tofauti hata vya jasiriamali nini nini?
Sisi Mkuki na Nyota tunaweza kusema kwamba tumekuwa wachapishaji wa pekee kwa sababu tunafanya vitabu vya aina zote.
Kwa kihistoria au kikawaida Tanzania imekuwa, au tuseme eneo letu hili lote, hata Afrika Mashariki, uchapishaji mara nyingi umekuwa umejikita kwenye kuchapisha vitabu vya shule, kwa sababu kwenye vitabu vya shule kuna soko la uhakika zaidi, kwa maana ya kwamba wanafunzi wapo pale na silabasi imeshaandikwa na wanatakiwa wasome wafaulu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo soko lile liko la uhakika zaidi, kwamba ukitoa kitabu cha shule walaji au wanunuzi wapo.
Wapo uhakika.
Tena bahati nzuri au mbaya, kipindi kile ilikuwa mnunuzi mkuu angekuwa ni serikali. Kwa hiyo ina maana kwamba ukichapisha kitabu chako na kikakubalika, kimepitia bodi zote na mamlaka zinazohusika kuhakiki kwamba kwa kitabu chako kinakidhi mtaala, kwa hiyo basi unapita.
Na hizo za kitaaluma ni lazima sasa zipite kwenye hizo mamlaka.
Ni lazima kwa hiyo kabisa.
Hizo zina ulazima kabisa.
Alafu kwa sababu zinaenda kufundishia mashuleni. Lakini nje ya hapo sisi tuna pamoja na kufanya vitabu vya shule, lakini pia tumefanya vitabu vingi vya aina nyingine zote, kwa sababu tulianzishwa, mwanzilishi wetu alianzisha Mkuki na Nyota ili kuweza kuchapisha vitabu vingine vyote ambavyo vilikuwa havina nafasi ya kuchapishwa. Nikiwa na maana kama wewe umeandika mashairi, una diwani yako, una mashairi 100, 200, 300, unapeleka wapi kusaidia mtu kuchapisha? Au unaandika vitabu vya watoto shule nje ya vile vya shule, I mean, vya watoto nje ya vile vya shule, kwa sababu hauwezi ukawa na taifa la watu wanaosoma vitabu vya shule tu.
Unasoma vitabu vingi sana bila shaka.
Najitahidi japokuwa inanilazimu, japokuwa ningekuwa mhariri pengine ningelazimika zaidi, ila tu ukiwa kwenye kampuni ambayo mna vitu vyote mnavyofanya vinahusiana na vitabu haiepukiki.
Inakulazimu sasa.
Lakini vile vile tu ni tabia ambayo nilijengewa tangu nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo imekuwa ni kama kitu ambacho nafanya tu.
Ni kama ni kazi ambayo umeirithi, ambayo umeona kabisa hii nililazimishwa ama imeanguka mule mule. Baada ya kukua sasa ukaona kumbe huo ndio mwango. Unajua saa nyingine wala baba anakuambia nenda dukani, nenda hivi, fanya hivi, soma iko kitabu, mambo reli hivi, anakuweka kwenye mazingira hayo, lakini mwenyewe unataka kucheza mpira.
Ndio.
Baadaye unaona ningecheza mpira mimi, unajua.
Ndio.
Ungefanya nini wewe? Ama humo humo ulipoanguka ndo wako.
Mimi unajua nimetokea kuwa na, kwa kiasi fulani nimetokea kuwa na bahati. Ni kama vile taaluma yangu haswa mimi ni msanifu, designer.
Okay.
Haswa hiyo ndo nilichosomea mimi na ndo kitu ambacho napenda sana kukifanya mara kwa mara. Lakini sasa bahati nzuri ni kwamba kama vile embe alijadondokea mbali, kwa maana ya kwamba yani uchapishaji ni kitu ambacho mimi nimekikuta tangu nazaliwa.
Mule mule
Mzee wangu kama nilivyokuambia miaka karibu zaidi ya 40 anafanya.
40.
Kwa hiyo nimekulia kwenye nyumba ambayo kila upande unaoangalia kila kuta zimejaa vitabu, ni maktaba yani.
Vitabu.
Kwa hiyo kila unapopita hata kwenye corridor huko unakutana vitabu vingine viko chini, vingine viko. Kwa hiyo vitabu ni kama tu kitu fulani ambacho kipo. Sasa unapomwangalia, na mara nyingi kwa watoto wa kiume baba yako anakuwa ni kama mfano wa kuwa mwanamume, sio wa kuwa mwanamume, wa kuwa chochote unachotaka. Kwa hiyo ni sababu moja hapo ambayo ilikuwa ni kama chachu kwangu mimi. Lakini kwa sababu nachofanya mimi tayari, hata ninapofanya nje ya Mkuki na Nyota nakuwa nafanya design kwa ajili ya watu wengine, makampuni na watu binafsi na kadhalika. Bado ninayofanya hayako mbali sana ninayofanya ndani ya ile kazi. Kwa hiyo sidhani kama ningefanya kitu chochote kingine zaidi ya ninayofanya. Sijui kingine ambacho kwa hiyo imekuwa tu ni bahati.
Una maarifa mengi sana. Maana wanasema maarifa mengi kutoka kwenye vitabu. Bila shaka inaweza kawa ni hivi. Ni sawa.
Swali lako eti una maarifa mengi sana. Hapo natakiwa niseme ndio.
Ama sio? Unasoma vitu vingi unajua.
Ndio, ni kweli. Ni kweli. Wakati mwingine unasoma tu vitu kwa wanasema kama kwa accident tu, yani kwamba kipo tu hapa basi unajikuta hebu ngoja nipitie pitie. Lakini unajua maarifa yanapatikana tena, cha kushangaza zaidi kwa watu wengi huwa hawaelewi. Maarifa yanapatikana sana kwenye hadithi za utunzi kuliko hizi za yani fiction inafundisha mambo mengi kuliko non-fiction.
Reality. Sasa zaidi kuliko mtu kwenye ukweli anayosema.
Yani kwa sababu kuna vitu ambavyo, kuna dhana ambazo ni ngumu kuzielezea kwa sababu hazijatokea, lakini zinasawiri maisha zaidi ya uhalisia. Lakini nadhani ni unajua kujifunza ni kitu endelevu tu. Kwa hiyo unapopita ukanunua kitabu kuhusu Jinsi ya hesabu zako za biashara unajiongeza.
Unaridhishwa na kasi na uwezo wa waandishi wetu mbalimbali? Maana kuna muda kitabu kipo kwenye library. Ni duka ama ni library? Mkuki na Nyota sometimes.
Sisi Mkuki na Nyota ni wachapishaji.
Na duka.
Tuna duka ambalo tuna maduka mawili, moja Dodoma, moja Dar es Salaam, ambayo yanauza vitabu tu vyote, sio vya Mkuki na Nyota peke yake. Inaitwa TPH Bookshop na ni duka limekuwa kwa miaka mingi. Wao kitabu cha kila aina vipo pale.
Ukicheki vitabu vingine unaweza ukasema, hiki kitabu kaandika nani? Sijui Agatha Francis. Huyu bwana huyu, hem nisome. Saa nyingine unaona yes watu wako vizuri, au wengine waandishi wengine bana, hamna kitu.
Kila mtu ana kitu kinachovutia, au sio? Kwa sababu unaweza, wapo waandishi ambao wanaandika vizuri sana kwamba wanakukamata yani huwezi yani wanasema kitabu akiwekeki chini, yani unajiiba, yani kila ukipata kinafasi tu unatembea nacho kwenye basi unacho, ukitoka watu wanashangaa huyu jamaa vipi, mbona yuko tu kwenye kitabu ana mtihani, au wakiangalia kitabu chenyewe hakijakaa kimtihani mtihani.
Akili lazima usome yani. Nini sio uko hapa au wala cha kitafsiria nyinginezo hizo.
Lakini mimi naweza kusema kwamba kuna mwamko wa uandishi unaanza kuongezeka. Naona nadhani pia unajua kuna vitu ambavyo vinakuwa kama vimesahaulika, alafu inakuja kitu kama social media ambapo kuna mambo mengi yanakuwepo rahisi kuyafikia. Kwa sababu unahitaji simu yako tu kukutana na content yoyote. Kwa hiyo uandishi nao umeanza kuwa kama unakuja machoni mwa watu. Kwa hiyo ile idea tu ya kwamba kuna kuandika, kuna kusoma, ambacho kitu pengine umekisahau, japo unakijua lakini umekisahau tu, akitokei mara kwa mara kwenye maisha yako. Lakini siku hizi unaona kabisa kwamba watu wanaanza kusoma soma na kwa sababu hiyo pia watu wanaendelea kuandika, kwa sababu bila wasomaji sasa mtu anaandika kufanya nini?
Kwa hiyo hiyo Mkuki na Nyota na kitabu changu naweza nikaleta mkakiuza pale tukaelewana, duka lenu eh?
Unaona? Duka la TPH.
Okay. Hem, turudi kwenye historia ambayo siku 7 zilikuwa za maombolezo. Lakini katika zile siku 7 kilizungumzwa sana kitabu cha hayati Mkapa, na wewe ni moja kati ya watu ambao wameshiriki. Nakumbuka kwenye speech ulisimamishwa pale, Mwalimu Nyerere alikusimamisha.
Ndio.
Ulihusika kama designer hivyo au hata katika mawazo ya utunzi saa nyingine alikwambia nini hapa, kuna siku ilikuwa hivi hivi nataka niandike, ilikuwaje? Ama yeye alikuletea vyote soft copy akiwa amemaliza kila kitu, wewe ukadesign labda cover na nini?
Mimi haswa nilihusika kama msanifu. Lakini ilikuwa kwa muda mrefu Mkuki na Nyota kila tunapopata fursa, tulipokuwa tukipata fursa labda ya kukutana naye katika, maana amekuwa bahati nzuri ni amekuwa mwandishi wetu kwa muda mrefu sana. Tangu mwaka 2000 nadhani ndo tunaanza kuchapisha kitabu chake cha kwanza. Japokuwa hichi ndo labda ndo cha hivi karibuni watu ndo wanakiongelea zaidi, lakini tumekuwa tunafanya kazi na Mzee Mkapa kwa miaka mingi sana tangu 2000.
Okay.
Kwa hiyo tumekuwa tukipata nafasi za kumuona na kubadilishana naye mawazo. Na mara nyingi tulivyokuwa mimi sasa binafsi kila nikipata fursa ya kupata sikio lake, basi nilikuwa nikimwomba mzee, unajua umestaafu sasa hivi ndo muda wenyewe sasa wa kuandika kitabu chako.
Kwa kuandika.
Kwa hiyo mpaka ikawa sasa kila nikimuona sasa, bwana unadai. Lakini hiyo na mimi huwa nilikuwa natumia neno hilo hilo, na napenda pia kwa sababu tuko hewani kulipanua liwe kwa wazee wengine wote, kwamba ni deni kwetu sisi vijana, mimi na wewe Khalid, kwamba wazee wetu ambao wamepitia mambo mengi sana katika taaluma zao tofauti, haijalishi kwamba ni katika siasa tu. Kwanza lazima tuwe na taifa ambalo linajua zaidi ya siasa, tuwe tunajua mambo mengi tofauti na tushiriki kwenye hadithi nyingi na safari nyingi tofauti ili kujitambua kwa mapana zaidi. Hili ni deni kubwa. Yaani ukistaafu au hata kabla hujastaafu, yani cha kufanya ni kurekodi yale uliyopitia, kwa sababu ndio njia pekee ya wale wanaokuja nyuma yako kujua namna ambayo wewe ulifikaje pale.
Ulipita.
Unajua wenzetu wanafanya wasifu Wa kila sio tu success tu, yani mafanikio tu, hata kufeli ni tena mara nyingi kufeli ni ndio kunafundisha zaidi kuliko kufanikiwa.
Hata kufeli. Ndio kunahitajika zaidi.
Kwa sababu kufanikiwa unakuta kuna watu wengi, hamna mafanikio yako mwenyewe hata siku moja.
Yes, of course.
Mafanikio kuna watu wengi sana wamechangia.
Umepitia.
Ukisema au usiseme, lakini hiyo inajulikana.
Hii inajulikana.
Lakini kwenye kufeli mara nyingine ni wewe tu. Au hata kwenye kufeli kuna wengine wamechangia pia.
Kuna watu wamekufelisha.
Kwa hiyo kwa vijana kama sisi tunajuaje hayo mambo? Tunajifunza vipi? Yaani watu wangapi wangemgongea Mzee Mkapa akae nao awahadithie hadithi yake kwamba bwana, mimi nilitembea pekupeku kilomita 60 kwenda shule mara ya kwanza. Watoto wa siku hizi sisi hatujapitia kitu kama hicho. Na kwamba mimi nilifeli, niligombea urais shuleni chuo kikuu nikafeli, nikakosa urais. Huyo ni mtu ambaye kaupata urais wa taifa, sio?
Yeah.
Kwa hiyo yani au nilibadilisha, nilikuwa nataka niwe padri, nikajikuta kumbe yani siwezi kabisa, nikatoka nikarudi zangu shule tena kuendelea kwenye nani. Kwa hiyo wewe kama kijana inakufungua kujua kwamba unajua maisha sio njia nyoofu tu hivi, sio eh? Unaweza kukachepuka ukajikuta umeenda njia nyingine, ile uliodhani ndio ilikuwa njia yako, kumbe sio.
Ngine. Kumbe sio.
Lakini unaweza kama hujapata mafunzo kama hayo, basi unaweza ukang'ang'ania tu kitu kimoja, we kumbe ni sawa tu, haina shida ukibadilisha, haijalishi.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Nilisikia wakati kwenye kufanya hizo kazi shughuli, ulilazimika kumpiga picha tofauti tofauti, eh?
Ndio.
Na watu walikuwa ni hofu ya yeye katika kuishi, labda kwa sababu kulikuwa na urais ulikuwa umemzoea sana, kwamba mzee, naomba turudie picha hili, haikuwa vizuri sana. Au ukipata nafasi ile inabidi ujiseti umalize hapo hapo.
Mimi sikuwa mpiga picha, lakini nilikuwa naongoza kupiga picha kama sanifu kama sehemu ya kazi yangu.
Yes, uta design utataka picha nzuri
Lakini sio kwa sababu ya kumzoea, lakini kwanza kabisa lazima nikiri kwamba alikuwa ni mtu ambaye anaheshimu sana taaluma za wengine. Unajua ukifanya kazi na mtu ambaye anaheshimu taaluma yako au anatambua kwamba wewe uko pale kuhakikisha kwamba kile kilichowaleta pamoja kinafanikiwa, akakupa uhuru wa kufanya na akajishusha kuwa level moja na wewe.
Level moja.
Sasa mko mnajadiliana, mnabadilishana mawazo, anakuruhusu wewe kufanya kazi bora zaidi. Kwa hiyo na kama akishakuwa mtu wa namna hiyo, ina maana kwamba ukimuomba naomba turudie. Kwa mfano kama ile picha ya jalada ile, tumepiga picha nyingi sana, yani tumekaa kama saa 1:30 kabla ya kufika kwenye kupiga picha hiyo. Na tulitoka hata tulikokuwa tumeandaa kote, tulipofikia kuipiga ile picha haikuwa hata sehemu ambayo tulikuwa tumepanga kupiga picha. Lakini yeye tena kwa utu uzima wake bado anatuvumilia na anasema mimi leo yani tangia sasa hivi mimi ni wenu, yani nyie mnachotaka muda huu nimewapa wenu.
Fanyeni mnachotaka.
Sasa ile inawafanya na nyie pia mnakuwa kwanza inawapa morali, unajua yani mzee wako akikuamini na akakupa fursa na wewe unataka uoneshe kwamba hii fursa si asante, hajakosea kukuamini.
Onyeshe kwamba hajakosea kukuamini.
Kwa hiyo ile ndio ikaturuhusu sisi kuweza kutafuta picha tofauti, kumkamata kwenye hisia tofauti, mpaka tukaipata moja ambayo naamini kabisa kwamba na kila aliyeiona aliipenda. Yani imekuwa ni picha kwa picha maarufu kweli, yani kila mahali unaiona kwenye jalada, na wakati mwingine watu wanaicrop na yani watu wameipenda. Kwa hiyo ina maana kwamba tutakuwa tulifanya kazi nzuri sana.
Haukuogopa kwamba mzee ananiamini sana, alafu kama mimi nataka kuuliza alikuamini vipi kijana yeye?
Kwanza nimekuwa nafanya kazi hii kwa muda mrefu. Kwa hiyo karibu miaka 15, 18 hivi. Kwa hiyo kwanza najiamini kwenye taaluma. Kwenye taaluma najiamini. Lakini hata kama ni kama mwanamuziki unaweza ukawa, lakini unapokwenda kwenye stage kuna wanamuziki wanakuambia nimekuwa nafanya na muziki miaka 10, 20, lakini kila ninapoingia kwenye stage lazima nasikia ile tumbo kidogo kama lina woga fulani.
Uoga hivi fulani.
Na sisi kwenye kazi zetu za usanifu, za creative nani kazi, bila kuwa na ka asilimia fulani ka stress, bila kuwa na ule woga, inabidi ujitathmini, ngoja nimekuwaje sasa najiamini kupitiliza, kwamba hapo ndo unapoanzaga kuboronga.
Kiasi ya.
Yaani usipokuwa na kale kawoga kidogo, sio cha kukuzidi kuharibu kazi, hapana, no, kile cha kukusukuma kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo kulikuwa kuna huo uoga wa kwamba mzee ameniamini siwezi kufeli. Kabisa hiyo ilikuwepo, na pia kutambua tu uzito wa kile unachokwenda kufanya, kwa sababu huu ni wasifu wa binadamu, mtu mwenzetu, mzee wetu, lakini ni wasifu wa kiongozi wa nchi aliyepita. Kwa hiyo ni kwa kiasi fulani pia ni wasifu, ni mchango katika wasifu wa nchi. Kwa hiyo unavyokwenda kufanya kazi ile unaelewa kabisa. Alafu kitabu bahati mbaya au nzuri ni kitu kinaishi muda mrefu sana. Miaka 100 kile kitabu kitaendelea kuwepo pale. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba hichi sio kama tu post ya social media, labda ukipost kesho ninaweza nikaifuta ikapotea, nyingine ime replace imekuja juu yake.
Ambao kesho unaweza ukaifuta.
Hichi kitaendelea kuwepo, kitakuwepo leo kwenye maktaba zote. Alafu sio tu hivyo, kitakuwepo kwenye maktaba binafsi za viongozi wengine wa level ile ulimwenguni.
Na baada ya taarifa hizi ama kututoka, uliona kikiuliziwa sana ama pengine kinaweza kaa kimeuza sana kuliko wakati akiwa hai?
Sijajua mpaka sasa hivi kwa sababu na mimi nilikuwa nimesafiri, tulikuwa tumekwenda kwenye mazishi.
Mazishi.
Kwa hiyo ndo nimerudi tu, hata ofisini sijafika, lakini mwamko umekuwa mkubwa kwa maana ya kwamba kimekuwa kinauliziwa hata kwenye social media, kila mara kwa mara unasikia watu wanaulizia. Nadhani nilikuwa naongea na rafiki yangu juzi nikasema nashangaa watu wanakiulizia, kimekuwepo kwa muda, japokuwa ndio tangu mwaka jana, pengine ilikuwa ni Novemba au Novemba, eh?
November.
Tangu Novemba kipo lakini unakuta kwamba watu, kuna tukio linatokea, watu wanakuja wanaulizia kitabu, alafu likipoa kidogo watu kama wanasahau, japokuwa ni watu wanakihitaji bado. Sasa hivi bahati mbaya mzee wetu ametutoka, nadhani watu ndo tunakuja kugundua, lakini ni hulka yetu binadamu, ni kawaida yetu.
Yeah, of course.
Mtu akikutoka unaanza kuona Mungu wangu, ili ombwe sasa lililotokea hapa, ili gap lililotokea nalijazaje? Kwa hiyo sasa unataka kujua zaidi kuhusu
Zaidi ni wosia mzuri sana ambao ameuacha kwa taifa la Tanzania. Bila shaka uliona kama ni kama wosia fulani alituandalia hivi, alijitabiria hivi, eh?
Ndio. Ni kweli nilikuwa naongea na msaidizi wake ambaye tulikuwa tukifanya kazi pamoja wakati wa utayarishaji na nini.
Makocha.
Makocha. Makocha. Akasema da, yani ilivyotokea tu msiba. Akasema yani ni bahati iliyoje kwetu wote kwamba hichi kitabu kilitoka on time.
Yes.
Kwamba mzee wetu aliamua kabisa yani, alafu nikasema kwangu mimi sasa kama kijana, kwa kiasi fulani pia ni bahati iliyoje kwake yeye kuondoka akiwa amekamilisha kila kitu alichotaka kukifanya na katika maisha yake. Unajua ukiwa kijana ambapo unaona, unaamini kwamba una miaka kadhaa mbele yako, kwa hiyo wewe bado uko kwenye mchakato wa kutengeneza maisha, basi unajiuliza, sasa hivi mimi kweli siku yangu itapofika nitakuwa na mimi nimemaliza yote ambayo nilikuwa niyafanye kama mzee. Kwa hiyo kwa kiasi fulani tunamwombea Mungu na tunashukuru kwamba alitupa hiyo.
Una mpango nawe kutoa kitabu chako, eh?
Bado kidogo. Lazima niwe na experience ya kutosha ya maisha ili kisiwe tu kitabu kuhusu labda kazi tu zangu, kiwe kina mengi zaidi. Lakini naamini huko mbeleni nitatoa, kwa sababu kwanza kabisa taaluma yetu ya uchapishaji ni kitu ambacho ni kitu hakijulikani sana, kwa maana kama ni behind the scenes tuseme kwamba unaona vitabu lakini hujui vinafikaje hapa, vimefika vipi hapa.
Nimefanyaje
Na ni moja ya taaluma za zamani za
enzi hizo yani.
kongwe, moja ya taaluma kongwe sana. Kwa hiyo ipo kiasi kwamba imekuwepo tu kama redio unavyosema, yani ipo tu. Lakini kwa hiyo nadhani kabisa pengine kuna wasifu hapo wa mtu ambaye amekulia au kwenye hiyo taaluma na amepita pitaje huko, na kama atakuwa tumeisukuma mbele zaidi, je, alifanyaje au alichangia vipi?
Kushawishika kuwa mwanasiasa ama kukushawishi hivi, siku aje kukwambia bwana, unaweza ukawa kiongozi fulani wewe. Unaweza ukawa mwanasiasa wewe bwana Bogoya, eh.
Unaongelea mzee? Hapana, mzee hakuwahi kusema hivyo. Hakuwahi kusema hivyo. Labda pengine aliona tu kwamba Pengine ninafaa zaidi tu kukaa hapa nilipo kwenye kuwa kiongozi katika eneo hili, kwa sababu naamini wapo wanasiasa wengi wazuri ambao wanaweza kutufanyia hiyo kazi.
Eneo lako hilo la vitabu chapishaji. Umesoma wapi?
Mimi nimesoma ngazi gani tuseme?
Hata ukitupitisha kwenye ngazi zote.
Nilisoma shule ya msingi Bunge, nikasoma shule ya sekondari Loyola. Baada ya kutoka Loyola nikaenda kusoma chuo kikuu Marekani, na hapo nilienda kusomea design sanifu. Ndio maana nikakwambia ni taaluma yangu, degree yangu ni katika mawasiliano kwa kutumia usanifu, kwa maana ya mawasiliano ya taswira, picha, na nilijikita zaidi kwenye branding, graphic design na branding, ndio kusema kwa kutumia picha, kwa kutumia taswira, ndio.
Okay. Ndio hizo tunaita graphics designing nini? Okay.
Ndio.
Tunaye Bogoya Mkuki kutoka Mkuki na Nyota. Bila shaka utakuwa umesikia ama umefahamu namna gani alivyoshiriki katika kile kitabu cha My Life My Purpose cha hayati Benjamin Mkapa. Yeye ndo alishiriki kukisanifu, hata kuona ile picha yake na vinginevyo. Kulikuwa na mpango wa kutoa Kiswahili zile kile
Mpango huo upo, japo kilitangulia cha Kiingereza. Kwa hiyo tunafanya kazi na washirika wetu kukitayarisha cha Kiswahili ili kiweze kuwafikia wengi zaidi ambao kwa Kiingereza hakikuweza kuwafikia.
ili kiweze kabla ya kifo chake, mara mwisho kulikuwa na interview gani wewe kuwasiliana naye? Wiki, siku kadhaa hivi?
Hapana. Nadhani ilikuwa mara ya mwisho, nadhani nimemuona nadhani kwenye mwezi wa 5 hivi, kitu kama hicho, 5, ambapo nilikuwa bahati nzuri alikuwa mkarimu sana, tukaribisha chai. Kwa hiyo
Ulienda kugonga chai pale kwa mzee.
mzee. Kwa hiyo kunywa chai.
Akamwambia bwana, ngoja kaa hapa bwana, amefanya kazi nzuri, gonga chai kwanza hapo.
Alikuwa amefurahi sana kuhusu kitabu kwa kweli. Yani nadhani ilikuwa ni ndoto yake sana. Unajua, kwa sababu kwanza ni mwandishi, alafu ni msomaji wa hali ya juu. Kwa hiyo ile tu idea ya kwamba nitaandika kitabu changu, nadhani kabisa kwa mtu kama yeye itakuwa ni kitu ambacho alikuwa pengine amekitaka kukifanya tangu enzi hizo, hata alikuwa waziri au hata alivyokuwa tangu yuko kwenye gazeti. Lakini kwa hiyo alikuwa na furaha sana. Yaani unajua mtu unamsikia, unamuona kabisa yani anabubujikwa, wanasema anabubujikwa na furaha. Kwa hiyo wakati huo ndo nikapata fursa ya kumwomba aniwekee saini kwenye kitabu, kwenye nakala yangu binafsi, kwa sababu muda wote huo nilikuwa sijapata nafasi. Nikasema basi ngoja niende nacho kitabu changu ili muombe mzee aniandikie neno kidogo.
Ili apige
Akaniandikia neno fulani zuri la kuni
kuhamasisha zaidi, kufurahi zaidi.
kwa hiyo imekuwa ni kumbukumbu nzuri kwa mkono wake kuwa nayo.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Kuna muda alikuwa fresh, mnacheka, mnataniana hivi.
Ndio hiyo picha, ndio. Unajua ni mzee mcheshi sana. Yaani ukipata fursa ya kumfahamu nje ya ofisi, nadhani ni mtu mcheshi, anapenda jokes na nini, kukutania kidogo. Kwa hiyo amepata.
Lakini wewe kumtania uwezi.
Sasa unajua tuna mipaka yetu, sio? Kuna vitu ambavyo unaweza uka labda pengine unaweza kuvifanya, lakini wewe mwenyewe unaogopa, unaona mzee, ngoja hapa ngoja niwe na Max.
Unajikataa kwanza hapa, ngoja kwanza nitulie.
Unajua jinsi tunavyolelewa wazee tunawapa nani yao, heshima yao.
Of course kweli. Naona hadi Kikwete leo kufika dukani kwenu hapa eh?
Yeah. Ndio, alitembelea pale, nimesahau hivi ni mwaka jana mwanzoni, mwaka juzi, nimesahau kidogo, lakini alikuja na alinunua vitabu hapo, akatembelea ofisi zetu, kwa sababu sisi ofisi zetu za publishing na duka ni jengo moja. Akatembelea ofisi, tukamuonesha, tukamuelezea kuhusu kazi zetu, kwa sababu anafahamu kazi zetu, bahati nzuri, na yeye ni msomaji. Tukamuonesha na idara tofauti tofauti za kupitisha kitabu mpaka ikawa kitabu. Mzee Kikwete naye anaandika wasifu wake,
Anacho kitabu ambacho anakiandika eh?
kiko kinaandikwa. Kwa hiyo nadhani sijui kitatoka lini, lakini Naamini Watanzania
Na wewe kama kawaida utamwambia kapozi fulani hivi.
sasa hakiko kwetu, hakiko kwetu, hakiko kwetu.
Cha fulani nataka. Yupo.
Hakiko kwetu. Lakini kikija tutakipokea vizuri tu kama ambavyo tumekuwa tukifanya kwa vitabu vya waongozi wengine pia.
Vingine. Na wapo viongozi wengine wengi ambao cha Nyerere pia kilitoka pale.
Ndio. Cha Nyerere tu pia tumefanya sisi, kimetoka mwezi huu wa 6 nadhani ilikuwa, ambacho ni kama ni vitabu vitatu. Kitabu cha kwanza, cha pili na cha tatu, kwa sababu kimepita maisha yote yake yote tangu wanazaliwa mpaka baada ya kustaafu, na kwa hiyo nayo ni wasifu.
Mpaka ana
Wewe umeandikwa na waandishi watatu na ulifanyiwa utafiti karibu kama miaka 6.
haiwakatazi mtu wa aina yoyote, maana tunaona viongozi labda mnashiriki nao, hata wasanii inaweza kataka kuandika wasifu wake.
Ndio.
Wema Sepetu anaweza kaja kaandika kitabu chake pale mkamshauri.
Kabisa. Anaweza kaandika, akikileta kwetu tutamshauri kama mwandishi yeyote mwingine.
Sasa nyinyi kuna matukio mengine mtatoa nyinyi, mtasema hii haifai kwa jamii, mtatoa weka.
No, hapana, hapana. Unajua, ngoja nikwambie, kazi ya mchapishaji kwanza sio kuhukumu au kwanza hiyo lazima tuinani.
Yes.
Alafu kama nilivyokuambia mwanzo kwamba maisha ya mtu yana mafunzo mengi sana. Unaweza ukaamua kujifunza au ukaamua kutokujifunza wewe mwenyewe kwa utashi wako. Lakini kama unataka kujifunza, kila kitu alichopitia mtu kinaweza kukufundisha mengi sana wewe. Kwa hiyo kama mwandishi yoyote anakuja na kitabu ambacho labda ni cha hadithi ya maisha yake au ya
Hata kuwa na negatives nyingi.
sijui, sasa inategemea amekiandikaje.
Mzee, matukio ni mengi unajua.
Itategemea amekiandikaje.
Mtu kama msanii kweli alete mbwembwe zake.
Itategemea amekiandikaje. Unajua, unaweza ukashangaa. Sisi unaweza ukashangaa kwamba sisi tulichapisha kitabu cha Hoistemu, wasifu wa Hoistemu by the way.
Mlichapisha.
Ndio tunawasifu, tawasifu tena, yani ameandika autobiography, tawasifu yake Hoistemu.
Kwa hiyo kumbe nyinyi mna madeals za watu mbalimbali.
Tumekuwepo katika hii kazi kwa miaka 30 kama Mkuki na Nyota.
Unajua unaweza ikawa labda ukasema ni local, kumbe hata international vile vile.
Zaidi ya miaka 30. Kwa hiyo tunachapisha waandishi Uingereza, tumechapisha waandishi Marekani, tumechapisha waandishi China, tumechapisha waandishi Ethiopia.
Okay.
Yaani Mkuki na Nyota ni kampuni moja bora na inayotambulika na inaheshimika katika dunia, na haswa haswa inaheshimika sana kama moja ya wachapishaji bora wa vitabu Afrika.
Dunia hii.
Naweza kuisema hii kwa uhakika kabisa.
Okay.
Na hata ukiangalia mitandaoni utaona.
Kwa hiyo Bogaya, sometime una chill na washikaji hivi maskani nini. Wewe unamuona kama nani yule Idris Sultani? Ni mwanao sana wewe.
Naona mzee umepitia pitia mitandao ya kijamii uko vizuri sana. Ndio.
Ni mshikaji wako yeye.
Idris ni rafiki yangu, Idris rafiki yangu. Hiyo ya muda kidogo, sijui
Na huwa mnashauriana labda mambo mbalimbali. Hii 2015 hiyo. Yes.
5.
Naona uchapishi, uposti posti sana katika Instagram yako nini?
Mimi siko sana kwenye mtandao kwa sababu tu ya hulka yangu kwamba mambo ninashiriki kwenye mambo ya kikazi kazi zaidi, kama kukiwa kunahusiana na mambo ya kitaaluma naweza nikawa na posti, lakini binafsi si kila kitu, alafu binafsi si sana mambo yangu binafsi, lakini ni sio kwa kutokutaka, ni kwamba tu sishawishiki.
Si kila kitu.
Unajua ile kwamba ni kitu ambacho sifanyi sana, alafu pia muda nao saa nyingine unakuwa mdogo.
Unajua wewe bwana, watu wao wapo unajua. Wewe mtu kama wewe ndio unatakiwa kila siku utupie, yani uonyeshe uko zako Marekani, uko wapi, nini nini. Yaani kama unajikataa fulani hivi unajua.
Hapana, sijikatai. Najikubali sana. Yaani una
Au hutaki watu kukugasigasi.
kukugasigasi. Unajua ukiwa na kwenye mitandao ya kijamii unaweza kuna hatari ya kujikuta kwamba kama unapenda kuposti kila siku na maisha yako hayana matukio mengi namna hiyo tofauti kila siku, kuna hatari sawa, naweza nikapiga labda picha tuko kazini hapa tunapiga mzigo, sio?
No, si lazima hata ya kazi tu.
Hiyo inawezekana. Lakini ukiwa unapenda sana kuposti, kwa mtazamo wangu mimi ni na kila siku labda mambo binafsi ya wewe binafsi, picha zako na nini, unakuta inawezekana kabisa. Ndio maana nikasema kuna hatari ya kujikuta kwamba sasa unakuwa wewe ni performer.
Yani kama yani kwamba sasa nitaposti nini leo kwa sababu nina watu wanasuku.
Kama mtumwa sasa hivi. Watu unajua watu wanafunga safari, mtu anajikoki nguo nini nini, anaenda kupiga picha nyingi hii ya kesho, kesho kutwa.
Na mimi naona zamani nilikuwa sijui kama hata watu wanafanya hivyo. Yani nimekuja kuona kwamba kabisa ni watu, nimeshaona mtu anakwenda kwenye cafe labda nzuri na mandhari nzuri na mzigo wa nguo anabadilisha, anapiga kwa ajili ya picha kadhaa. Sasa mimi nadhani sio
Sio kitu kibaya, kila mtu okay.
tuwe huru, tuwe huru. Kitu kinachokufurahisha nadhani ni muhimu.
Ufanye.
Kama unafurahi na ufanye vile kwa msukumo wa kwamba lazima uonekane aina fulani ya mtu au una maisha ya aina fulani.
Yeah.
Ukifanya bila hiyo, mimi nadhani ni sawa tu, kwa sababu tuko watu tofauti.
DM zako message za aina gani sana sana?
DM zangu za kirafiki tu, bwana upo siku nyingi nini, kama
Ni washikaji zaidi ama upande mwingine zaidi?
mchanganyiko.
Na za upande mwingine wanasemaje sana sana?
Si ndo kama ipo salamu na kujuliana hali.
Na unawajibu vipi bwana Bogoya?
Tunakwenda vizuri, tunajibishana tu kama kawaida, story story. Sasa mimi kama hivyo ulivyoona kwamba unajua mimi nadhani DM zinakuwa zinachangamka pale unapokuwa na posti nyingi. Ukiwa una posti nyingi na DM nazo zinakwenda kwa spidi hiyo hiyo ndogo ndogo.
Maanake mtu anasema mbona hujaposti mkono wako ukiwa na pete hivi?
Sasa si ndo nilikwambia kwamba mambo yani maisha yangu binafsi ndio maana inaitwa maisha binafsi. Unapoyapeleka kwenye mtandao wa kijamii ina maana kwamba sio tena binafsi.
Inakuwa ni shida. Yeah, sawa sawa. Una family lakini eh? Labda mke, watoto hivi nini?
Sina watoto lakini na mwenzangu tuko tunaishi pamoja.
Mungu atakubariki sana.
Amin.
Ni nini hii? Hii unaweza kusoma, unaona? Maana umevaa miwani, watu waliovaa miwani wanaonekana wana akili sana, lakini kusoma inaweza kawa shida. Unaona?
Rosari.
Rosari. Huo una sali hii manini?
Mimi si Mkatoliki, mimi Mluteri.
Wewe Mluteri, lakini unafahamu hii. Basi swali itakuwa likuhusu hapa.
Naifahamu kabisa. Kwa hata kunipiga swali la
Unapatikana vipi ndugu yangu Bogoya?
mimi napatikana kwa kupitia, niko sana kwenye mitandao japokuwa wewe umesema sipo. Napatikana kwenye DM. Natania, napatikana @Mkuki kwenye mitandao yote, Facebook, Instagram, Twitter, najulikana pale kama @Mkuki tu.
Okay.
Lakini kazi na shughuli zetu tunapatikana kama @Mkuki na Nyota, mitandao yote @Mkuki na Nyota au @TPH Bookshop. Kwa hiyo ukijua @Mkuki ni mimi binafsi, @Mkuki na Nyota ni wachapishaji wa vitabu na @TPH Bookshop ni wauzaji na wasambazaji wa vitabu. Huko ndo nakopatikana kirahisi zaidi.
Bro, Mungu akubariki sana kwa kazi zako ambazo unazifanya. Unafanya kazi kubwa sana kuwatoa watu ujinga. Maana saa nyingine mtu anashawishika kutokana na cover ya kitabu. Mtu anashawishika na amua bora asome, na akisoma wanasema unatoka ujinga.
Naam. Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo Mungu akubariki sana na Mungu awabariki vile vile. Kazi yenu inajulikana na inafahamika.
Amina, amina. Asante sana na wewe pia ubarikiwe sana kwa kutupa nafasi hii ya kujadiliana kidogo na kuhabarisha jamii.
Sawa sawa. Shukrani sana Mkuki.
Asante Khalid.
Poa poa.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.